Zangu sasa tumefika kwenye pointi ile ambayo tulikuwa tunahitaji na kuiomba. Tuzungumze tulionayo, tuyaweke mezani, lakini kwa bahati nzuri mgeni rasmi ambaye ni mkuu wetu wa wilaya ni rafiki kwetu, ni msikivu kwetu, lakini tunaishi naye kwenye wilaya hii. Kwa hiyo naomba tu lugha iwe sawa, lakini tuyatoe yote yaliyoko moyoni mwetu. Na bahati nzuri amekuja na viongozi, mnaona wa kamati ya ulinzi na usalama, TRA na viongozi wengine wote wameshika madaftari, notes pale wanaandika. Wakati nimekaa na mkuu wa wilaya hapa, akaniuliza, mwenyekiti, jumuiya yako ikoje? Naona makamu, shehe, wewe mwenyekiti wa kamati mkoje? Nikajua hajui kama sisi tuko vizuri. Nikamwambia mkuu, katibu wa kamati ni mwanamama. Nikamwomba mwanamama aje amuone. Nikajua mkuu naye anaangalia balance ikae vizuri. Tuko vizuri mkuu wa wilaya. Tuko vizuri, tunathamini kina mama na tunaishi nao vizuri kwa upendo wa hali ya juu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hatuna shaka na utendaji kazi wa serikali ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunampenda, tunamthamini sana na tunamheshimu sana. Kwanza kwa busara zake za kutuvusha kwenye ile mchakato ule mgogoro wetu uliotokea. Sipendi kuita mgogoro, na wao nasema sio mgogoro, ile ilikuwa ni changamoto. Tulivuka salama kwa kukaa na kuridhiana. Kamati ile ilimaliza muda wake, tulikutana na waziri wa viwanda na biashara, dada yetu Dr. Ashatu Kijaji amekuwa ni msaada wetu mkubwa sana. Naomba tumpigie makofi kwa alipo. Mama yule amekuwa msikivu kwetu na kila wiki tunampa taarifa za Kariakoo. Hata juzi tulikaa kikao na mkuu waziri wa fedha, tulikaa kikao na waziri wa uwekezaji, tulikaa kikao na naibu waziri wa mambo ya ndani, tukazungumza na mkuu wa wilaya alikuwepo, mkuu wa mkoa alikuwepo, wote tulikuwa tunajadili mambo ya Kariakoo. Na mambo mengine mengi tuliyachukua tukapeleka Dodoma kwa maagizo ya waziri wa fedha kwenda kwenye kile kikao cha think tank. Kwa hiyo kama mwenyekiti, nashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao serikali inatupa na wafanyabiashara wa Kariakoo. Lakini pili, tuna ushirikiano wa karibu na kamishna mkuu wa TRA, kakangu na rafiki yangu Alfred Kilala. Tumeunda kamati yetu moja ambayo kila mwezi tunakaa mara moja kupeleka zile changamoto za hapa na pale. Nyingine ni uelimu, nyingine ni uonevu tu wa kibinadamu ambazo baadhi ya watumishi wanatranslate sheria za TRA vibaya kwa wafanyabiashara. Tunajaribu kutatua kwa amani kama alivyosema mama yetu Dr. Samia, tukae kitako tuzungumze na tunamaliza kwa amani. Lakini hatuna shaka na Kamanda Muliro, hatuna shaka na kamanda wetu wa polisi wa wilaya, tunashirikiana vizuri na usiji wetu, lakini bado kuna kakasi, bado kuna sintofahamu. Nitatumia maneno japo ni makali, lakini naomba makamanda myapokee. Tumeshakaa na Kamanda Muliro sio mara moja, tumeshakaa na naibu waziri wa mambo ya ndani sio mara moja. Tunashangaa polisi wa Tigo wa pikipiki anahoji box Kariakoo bila aibu, anasimamisha pikipiki anaanza kuhoji box thamani ya risiti. Hii sio afya, haipendezi, na mnamharibia mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Wafanyabiashara wamuone Mama Samia kwamba serikali yake ni mbaya, kumbe nyie ni wabaya. Haiwezekani. Soko la Kariakoo ni soko la kipekee ambalo machinga kushoto, mfanyabiashara kwa kulia, huyu anauza kwa risiti, huyu anauza bila risiti. Lakini anakuja mgeni kutoka Malawi, Burundi, Kongo mpaka Zimbabwe, lugha gongana, saa ingine hajui lugha vizuri, ananunua dukani, akiteremka upande wa pili anakuta ile nguo bei ya chini kidogo, anafunga kwenye box, anakwenda askari anamwambia thamani ya risiti haitoshi. Makamanda tulishawaambia mapolisi, mnafanya hivi ni kudhalilisha serikali, sio sifa. Na mnafanya hivi mnawatreat vibaya wafanyabiashara, kwa sababu hamna weledi wa kikodi. Ile sio jinai, hamna weledi wa kikodi. Kwa hiyo mnawatreat vibaya kiasi kwamba wale wafanyabiashara wanaraise moja kwa moja, serikali ya Dr. Samia mbaya inawaonea.
Naomba hilo mliangalie kwa jicho la kipekee. Kumekuwa na kasumba nyingine, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ubomoaji wa majengo. Wabomoaji wa majengo wanabomoa saa ingine asubuhi, wafanyabiashara wanakuja kutafuta riziki. Utaratibu ule sio rafiki, wanavunja manyumba, vumbi, mazingira sio mazuri, lakini ushirikishaji wa pamoja hujakaa vizuri. Hilo najua liko ndani ya uwezo wako mkuu wetu wa wilaya, na wewe mtu ni msikivu. Naomba kidogo wakianza hata kubomoa waangalie hata ule muda wa usiku, wawatahadharishe wale wafanyabiashara, wawaambie muda wa kubomoa utachukua siku 2, 3, 4, mazingira ya biashara yatakuwa ni 1, 2, 3. Tushirikishane. Parking system mjini, nampongeza mkurugenzi kwa kuruhusu baadhi ya maeneo kuwa parking. Lakini pia nampongeza mkurugenzi kwa kubadilisha ule mfumo. Wale wa vijana walikuwa kipindi cha nyuma walikuwa sio, hawakuwa wanaweledi, walikuwa wanatumia nguvu kuliko akili. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu kuileta taswira mbaya kwa halmashauri. Sasa hivi wanafanya parking ni watu kidogo tunaona na weledi, na maeneo mengi yamerasimishwa yawe parking za magari. Kwa hilo nampongeza mkurugenzi. Tunakuja kwa ndugu zetu CRDB. Amezungumza hapa kiongozi wa benki ya CRDB kuhusu mambo ya kukomboa, lakini nataka niwaambie ukweli. Tumefanya vikao mara mbili. Binafsi nimefanya kikao na mkurugenzi wa CRDB benki na ndugu yetu Majid, lakini nimefanya vikao na uongozi wa sekretari ya Jumuiya ya Halmashauri Kuu ya halmashauri yetu ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo na viongozi wa benki ya CRDB. Moja ya mambo tuliyokubaliana ambayo yanaleta afya kwa mfanyabiashara ni kukopeshwa milioni 50 kushuka. Tuanze milioni 30 mpaka milioni 50, milioni 50, mkopo wa chapchap. Tuko kwenye structure, huo mkopo ukae vizuri. Mfanyabiashara, mambo ya kuchukua hati za nyumba, upeleke sijui hiki, uchukue dokumenti hii, tunachelewa. Sisi tunaenda kidogo kwa kasi. Kwa hiyo kama ni milioni 50 unaitaka, unachukua wadhamini wawili, wewe ni watatu, endorsement ya mwenyekiti wa kamati ambayo itatengeneza wa jumuiya na katibu wa jumuiya. Ukienda benki unalamba milioni 50, unaendelea na kufanya biashara, unalipa kodi baadaye. Hiyo ndio CRDB benki. Lakini tumeenda extra mile. CRDB benki wamekubali kuwa wadhamini wetu na kucontrol data yetu ya vitambulisho. Tunajua tunaumiza kichwa kila siku, ni yupi machinga, ni yupi mfanyabiashara, yupi apate VIP treatment, serikali imthamini, na yupi ambaye hatumuelewi. Haleluya, haleluya. Mwenyekiti wa machinga utanisamehe, huu ndio mkutano wangu na mimi nikakaa. Kwa hiyo kuna namna ya kwenda, kwa sababu mwisho wa siku ukiangalia hii inavyokwenda, mkuu wa wilaya anasimamia wote. Tutamlalamikia mkuu wa wilaya hivi, kesho ataenda wamachinga watamlalamikia mkuu wa wilaya hivi, lakini wote ni watoto wa Mama Samia. Sasa kazi inakuwa kwa mkuu wa wilaya, na wote ni raia wa Tanzania, na wote wanatafuta riziki. Sasa sisi kidogo tumejiongeza, tulikuwa tuna database yetu, lakini security wise haikuwa nzuri. Tumeenda kuzungumza na mkurugenzi wa benki, amekubali bila shaka kwamba atadhamini jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo, moja kwenye SACCOS, pili kutengeneza vitambulisho. Kitambulisho cha mfanyabiashara wa jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo kitatoka CRDB Bank. Ukiwa na hiyo kitambulisho, mpunga ni nje nje. Jamani, makofi haya hayatoshi kuwashawishi CRDB. Kwa hiyo kama kwenye hotuba aliongea mwenyekiti wa kamati hii kwamba waziri mkuu aliomba kwamba TRA anapo service mfanyabiashara achukue taarifa zake, amwache endelee. Sisi tuko kidijitali, ukionyesha kadi yako akiskani kwenye mkono ameshajua taarifa zako zote, atakwambia naomba uje ofisini kesho asubuhi, na shaka na mzigo wako. Mambo ya kidijitali, kukamata roba, kuleta hapo TRA, kuweka hivi, tunacheleweshana. Na isitoshe mama hapendi. Mimi mwenyekiti wangu nimebahatika kufika huko, nimekutana naye, hapendi haya mambo. Sisi tu watendaji huku chini, na mkuu wangu wa wilaya anajua hilo.
Hapendi kuona wafanyabiashara wanadhulumiwa, na kipindi hiki ndio kipindi kizuri mno cha kumpata rais ambaye anatuthamini. Na ndio maana unaona vyombo vyote vya ulinzi hapa kwa wilaya yetu na mkoa wako hapa. Tunakaa kwa amani kwa sababu mama hapendi wafanyabiashara wabuguliwe au waonewe. Kwa hiyo naombeni ndugu zangu, tujiunge na jumuiya, lakini wale wote walioshajiunga na jumuiya turudishe vitambulisho. Benki ya CRDB watatupa vitambulisho vingine, na utapewa fomu maalum ya kuanza kuingia. Kama unataka mkopo na nini, utapewa fomu, utaipeleka jumuiya, utatengeneza utaratibu wake, mambo yaendelee. Tunahitaji tufanye biashara kwa kasi kubwa. Na jambo la mwisho kabla sijaruhusu wenzangu ni kuhusu Ubungo pale East Africa Commercial Logistics Center. Naombeni sana wafanya biashara Kariakoo. Serikali ishapitia utaratibu wote wa investment ya pale Ubungo. Tusiwe nyuma. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa busara, naomba nitoe mfano mdogo. Wakati Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli alipoagiza kwamba wafanyabiashara wafanye biashara kwa uhuru na wapange bidhaa sehemu yoyote, baadhi ya viongozi kipindi hicho walipingana na ile kauli. Lakini serikali ikishasema, serikali imeshasema. Tungewahi ile nafasi, sisi ndio tungepanga biashara kule kwenye maeneo yetu. Baadaye serikali ingeshtuka kwamba haya maduka si wafanyabiashara, hebu rudisheni ndani. Tungerudi ndani, mazingira yetu yangekuwa mazuri. Kwa hiyo serikali ikisema tuende nayo, tusianze ubishi, tunacheleweshana. Matokeo yake hawa ndugu zangu walikuwa wanapita pita kule, wanakuja kuja huko, akatenga mahali. Kesho akajiwekea na kameza, kesho kutwa akajenga na meza. Wewe mfanya biashara ubaki na ubishi tu. Ah, haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Yeye ni haleluya, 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 serikali, oye, oye. Ndugu yangu hapa alikuwa ni wa kwanza kutoa kitambulisho chake namba 1. Leo tumekaa tunachukia kwamba bwana hao waondoke kwa nini? Washapata hela hapo. Hao waondoke kwa nini? Sio tena machinga hawa, ni wafanyabiashara sio rasmi. Hao waondoke kwa nini? Ah, ndio wameshafika. Kwa hiyo naombeni sana twende kwa vitu tunakubaliana, hata kama vingine mtakuwa mwenyewe, tusitengeneze makundi ya ubishi. Nimeanza mapema sana kuambia project ya pale Ubungo, tukizubaa wale ndugu zetu wakichukua pale, tutaumia Kariakoo, tutaanza kulaumu serikali. Lakini kama kiongozi wenu kwa sasa hivi, naomba niwasihi sana, tuwae nafasi pale, tuchukue yale maduka pale, tukomane. Kama bei ni kubwa, tukae nao chini. Halmashauri ya Ubungo imepangisha pale, ni ardhi ya kwetu, ujenzi umefanyika kwenye ardhi yetu, tuna uwezo wa kuongea na halmashauri tukamwambia kodi mliolipa ni kubwa, tupunguze kidogo, na wapunguze pango, maisha yaendelee. Lakini tusiruhusu wageni moja kwa moja akaja akachukua, tukabaki tunalalamika, tutaichukia serikali, kumbe inatakiwa tujichukie sisi wenyewe. Kwa hiyo naombeni ndugu zangu, tuwae nafasi pale. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, siwezi kuzungumza yote nikamaliza. Ningeomba tu, narudia tena kuomba radhi, kama watazungumza lugha ngumu, naomba uipokee. Wewe ni mkuu wa wilaya ambaye umeanza kwenye chama, ulikuwa hapa mjini Lumumba, unajua kona zote za mjini, na ni mkuu wa wilaya ambaye uko Ilala, ni rahisi kukufikia. Kwa hiyo hata kama kuna sintofahamu za hapa na pale, naomba uzivumilie, lakini hiyo ndio lugha ya Kariakoo. Na ningeomba wafanyabiashara tutumie lugha nzuri ya star ili viongozi wayabebe na wakayafanyie kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nakushukuru sana.